Karibu tena katika kipindi chako, kipindi kipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Uko nami wa siku zote, si mwingine ni yule yule mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili. Pate break fupi, alafu tukirudi tutakwambia leo Grace na Asili Yangu ni nini imekuandalia.
Zoa Zoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoa Zoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoa Zoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa. Huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Zoa Zoa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Zoa Zoa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Zoa Zoa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo Zoa Zoa ya meno ya wakubwa na ipo Zoa Zoa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno bye bye, kung'oa meno bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Nilikuambia hapo awali, nikirudi nitakwambia leo Grace na Asili Yangu ina nini nimekuandalia. Mada yetu ya leo ni umuhimu wa kutumia vitu vya asili. Siko peke yangu, niko na mgeni. Karibu mgeni wangu, tuambie unaitwa nani, umetokea wapi?
Mimi naitwa Dastan Christophe, natokea Ilala Mchikichini.
Umetokea Ilala Mchikichini. Nimefurahi sana leo umeweza kufika katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Ninajua una mengi ambayo unaweza kuzungumza kwa siku hii ya leo, si ndio? Lakini nimetangulia kusema hapo awali, mada yetu ya leo inahusiana na umuhimu wa kutumia vitu vya asili. Mtu anapozungumzia kitu cha asili, unafikiri kwamba unaweza kuielezeaje unaposikia tu neno asili?
Okay. Vitu vya asili. Kwanza kabla ya kujibu hilo swali, nikupe mfano ili uelewe kitu cha asili ni nini.
Okay.
Kitu cha asili ni vitu ambavyo vilienziwa toka enzi za babu zetu. Ambapo unaweza ukachukua mfano asali, ukachukua matunda, ukachukua vitu vingine ambavyo vimetokana vya mimea, ukaja ukavichanganya na vitu ambavyo vimetengenezwa kwa madawa, Ambavyo sio ya asili.
Mhm. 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 Mm.
Tayari pale ushatofautisha kitu cha asili na kitu cha makemiko ambayo ni madawa na vyakula.
Mm. Mm. Na vyakula pia kama unga unakuta wanaita unga wa dona, kuna unga wa muhogo, ukiingia kwenye mboga mboga zipo mboga za asili ambazo hazijachakachuliwa.
Ndio unga wa dona, sawa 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 sawa, hazijachakachuliwa, ndio vitu vya asili, tofauti na vitu ambavyo vimechanganywa na makemiko ambavyo vinavyosindikwa ambavyo havifai kutumika kwa binadamu.
Hivyo ndio vitu vya asili, si ndio? Mm. Mm. Unafikiri kwa nini leo watu tumeacha kabisa zile tamaduni zetu? Kama ulivyosema ni vitu vya asili vya zamani, walianza navyo kwa babu zetu, lakini leo ukiingia kwenye nyumba ya mtu unakuta kwamba bustani yake ndio imejaa maua, hakuna sijui michungwa, hakuna sijui mipera, kwa sababu zamani ukiingia kwenye nyumba maua yetu yalikuwa ni hayo, lakini leo ukiingia huwezi kukuta hivyo vitu.
Ndio, ndio, ndio.
Unafikiri ni kwa nini watu tumeamua kuacha kupanda mboga mboga ndani, tukaamua kuweka maua zaidi na miti zaidi kuliko tukapanda vitu vya asili tukapata kula wenyewe? Unafikiri ni kwa nini?
Hili linatokana zaidi nafikiri kutokana na watu kuiga tamaduni za kisasa ambazo za nje, sababu mtu anashindwa kuweka mti ambao ni wa matunda nyumbani kwake, anaweka mti ambao eti huu ni kivuli.
Mm, mm,
Mimi nakumbuka mzee wangu alikuwa katika nyumba yake, yeye akipanda yani eneo lake lote amepanda miti ya matunda tu, michungwa, lakini unaweka kivuli, kuna mwembe unaweka kivuli, mfenesi unaweka kivuli, lakini hapo hapo hayo matunda pia tunapata vyakula mle, tunapata vyakula bora ambavyo vinatusaidia kujenga miili yetu.
mm, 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 mm,
Sasa wewe ukiniwekea mwarobaini nitapata kivuli cha nini pale?
mm, mm.
Lakini ndio hivyo, unaweka uchafu ndio kuanza kufagia kila siku mnagombana.
Sana sana unatengeneza uchafu tu kwenye nyumba. Mm, mm,
Ndio hicho.
mm. Okay, hivi unafikiri ni kwa nini ukiangalia wazee wa zamani, ukimwangalia ngozi yake inateleza kama ya mtoto, lakini ukimwangalia mzee wa leo, sawa, ambaye yeye mi naamini kwamba zamani walikuwa wanatumia mafuta ya kula kujipaka, si ndio?
Ndio, ndio, ndio,
Mafuta ya nazi kujipaka, na wakati mwingine hata sabuni zilikuwa zikikosekana, unakuta watu wanachukua sijui mipapai ndio wanafulia nguo na nini na nini, sawa.
sawa
Na mzee wa leo hata kama amezeeka bado ngozi yake iko smooth.
sasa,
Huwezi kukuta wazee wa zamani sijui walikuwa na machunusi sijui manini, hamna, wala sijui ngozi yao sijui zimekakama sijui zimekuwa vipi.
ndio, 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 ndio,
Amezeeka lakini bado ngozi yake inateleza.
ndio,
Lakini ukimwangalia mzee wa leo, ndugu yangu, utamhurumia mpaka huruma kwa sababu ya vipodozi sijui ni nini.
utakuta sana
Wewe unaweza kulizungumzia vipi hapa?
ni sawa. Mimi huwa napenda,
Kwa sababu mzee wa zamani na wa sasa hivi ni vitu viwili tofauti, na wa sasa hivi wanachoka haraka, wa zamani anakula chumvi nyingi.
ni kweli kabisa unachoongea, ni kweli sana sana, ni kweli unachokiongea.
Mm,
Kwa mfano kama mimi hapa, mimi ni mtu mmoja ambaye napenda sana vitu vya asili,
mm, mm, mm.
na ndio maana mimi huwa hata nikienda saluni huwa naenda kunyoa nywele, lakini vile sijui nani split ile, namwambia kabisa mimi hicho kitu sikitaki.
Spirit.
Split ile mimi sitaki kabisa.
Eh. Mhm.
Na siku moja nilikuwa na mimi napenda sana kunyoa ndevu, sipendi kukaa na ndevu. Nikawa nanyoa ndevu, nikawa na
Na kweli nakuona umenyoa ndevu, hata yale mapelepele ya ndevu siyaoni.
ni kweli kabisa.
Mhm. Mm. Tupe siri.
Nilikuwa natumia split ile. Kinyoa ndevu, nikirudi siku mbili tu ni vipele.
Mm.
Nikaamua niache.
Mm.
Nikasema labda ni viwembe vile.
Mm.
Nikawa natumia sasa mkasi.
Mm.
Nanyoa nywele nani ndevu na mkasi. Sasa siku moja nikasema hebu ngoja nijaribu. Nikasema hebu ngoja nichukue hivi vipodozi kwanza vya Grace Product.
Mhm.
Nilichukua mafuta ya avocado nikapaka kwenye kidevu.
Mhm. Baada ya kunyoa, kabla ya kunyoa.
Alafu kabla ya kunyoa nilipaka.
Aha. Mhm.
Baada ya kupaka nikachukua kiwembe na mashine mwenyewe nikanyoa.
Mwenyewe. Mhm. Ngoja kwanza. Ukachukua kiwembe na mashine. Yaani sijakuelewa hapo. Ukachukua kiwembe na mashine umemaanisha nini?
Yaani nimechukua nani kiwembe nimeweka kwenye mashine ile ya mkono.
Ah, hizi na za kushevia.
Za kushevia zile.
Aha. Aha. Mm, mm, mm.
Nikachukua mafuta ya avocado nikapaka kwenye ndevu, kwenye kidevu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikaanza kunyoa.
Mhm.
Nikanyoa, nikamaliza. Nilipomaliza nikapaka tena. Nimetulia.
Baadaye nikaenda nikaoga na sabuni yangu ya hand soap. Basi ikawa ndo mtindo wangu, nikawa sioti tena vipele mpaka leo hii nakwambia.
Haya.
Na kuhakikishia mpaka leo hii mimi ndio najinyolea hicho na sihitaji tena spiriti. Ni mimi spiriti yangu ni mafuta ya avocado tu.
Haya, unamsikia Dastan. Yeye anasema anapenda zaidi wasilia na aliamua kujaribu. Alienda kanunua mafuta ya Grace Avocado, akapaka kwenye kidevu chake. Alivyopaka kwanza, akachukua kile cha kunyolea kile, wanaume mnakijua kile mnachonyoleaga nyoleaga ndevu kile, akanyoa akiwa amepaka yale mafuta yake.
Ndio.
Baada ya kunyoa, akachukua sabuni ya Zoazoa ambayo inaitwa Hani, akasafisha kidevu chake, na ndio leo unamuona kidevu chake hakioti mapele, hakifanyi nini, yuko safi na anapendeza. Na wewe pia hebu chukua hiyo hatua. Hapa tunapata shuhuda na najua na shuhuda nyingi za kuelezea kwa nini anatumia vitu vya asili.
Sawa.
Tupate break fupi alafu tunarudi.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Sawa Sawa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Sawa Sawa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Sawa Sawa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo sawa sawa ya meno ya wakubwa na ipo sawa sawa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo ya harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno bye bye, kung'oa meno bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tunawekwa hapa na udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Dastan, umezungumzia kwamba unapenda sana uasilia na ndio maana ukanunua mafuta ya avocado na sabuni ya Zoazoa ya asali ukapaka, na leo kidevu chako kiko vizuri.
Naam. Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa. Ni kweli.
Ningependa kujua nini kilikupelekea mpaka ukaenda kununua haya mafuta ya avocado, Grace Avocado, ukiamini kwamba ukipaka na ile sabuni ukinawia kwamba itakuwa vizuri.
Ndio.
Ulipata shuhuda kutoka mahali au ni nini kilikupelekea ukafanya hivyo?
Ni kweli.
Na ulijuaje kama pia yale ni mafuta ya asili?
Mimi kwanza nilikuwa sipendi kabisa kutumia mafuta. Sipendi kabisa. Mimi nikishaoga, pata mafuta yangu ya kula, nimepakaa, nimeenda kwenye mihangaiko yangu, sawa. Nimepata mafuta mengine, nimepakaa, nimeenda kwenye mihangaiko yangu, nimemaliza. Lakini siku moja, mimi ni mpenzi sana kusikiliza radio. Kwa napenda sana kipindi cha kinachorushwa na Capital Radio cha Litera.
Ah, okay.
Yeah. Basi nilikuwa nasikiliza, sasa kawa naelezea tu mafuta.
Kipindi kile anakuaga nani? Sara Kipingu na Hawa na ya.
Anakuwaga Sara Kipingu, Sofia Rajabu na Hawa Hassan.
Aha, aha.
Yeah. Basi nikasikiliza wakawa naelezea Grace Products. Haya ni mafuta gani? Basi siku moja wakatoa swali. Walipotoa swali nikalijibu lile swali. Nilipojibu hao nani alikuwepo Sala ndo aendesha kipindi kile. Sala akaniambia, akasema kwamba huyu Dastan awe wa kwanza kupata hii zawadi. Kwa jinsi hili ni swali
Swali gani tungependa kulijua sisi mpaka likakupelekea, kwa sababu nachotaka kujua ni nini kilikupelekea kununua mafuta. Yaani aliuliza swali gani ambalo likakuonyesha kwamba haya mafuta Grace Avocado ninaweza nikapaka kabla ya kunyoa ndevu zangu.
hapana, sio swali.
Kwa sababu kuna mwingine naye anatamani kujua hiyo siri ya
Kujua ilikuwa ni kipande tu cha shairi.
cha shairi.
Cha shairi. Nilipoituma kile kipande akakisoma kile kipande, alifurahi sana dada Sara.
Okay.
Alipofurahi akasema kwamba huyu awe wa kwanza kupata hii zawadi.
Okay.
Basi nikaambiwa kwamba Jumamosi niende kuchukua ile zawadi. Nilienda kuchukua ile zawadi. Sasa kaangalia nikasema, Ndio haya mafuta ndio ambayo wanayaongelea.
Mhm.
Nikasema ngoja nitajaribu. Basi nikaanza kupaka yale mafuta. Nimepaka mafuta
Kwa hiyo majaribio uliyafanya tu wewe kama wewe.
kama mimi mwenyewe tu.
Ah, okay.
Nikajaribu yale mafuta.
Mhm.
Kujaribu nikaona kweli yanaendelea vizuri. Kipaka sabuni, sabuni inaendelea vizuri. Kweli nikaanza kubadilika sasa.
Mm.
Na nikiangalia hata ile hali yangu ya ngozi ikawa ngozi ni nzuri. Mimi kwa sababu kazi zangu huwa nafanya juani.
Mm. Ah, okay.
Unaona? Sasa siku moja nilibabuka huko mgongoni.
Mm. Mhm.
Baada ya kubabuka kwa sababu ya jua kali, nikasema ngoja nifanye.
Mm.
Nikae.
Kwa hiyo kila kitu ngoja nifanye.
Ngoja nifanye, ngoja yani
Ngoja na hukuwa unajaribu, maana kuna kujaribu na kufanya.
na kufanya.
Wewe ukasema ngoja nifanye.
Ngoja nifanye.
Good boy, eh?
Nikachukua nani? Nikachukua sabuni.
Mhm.
Nikachukua sabuni ya hand soap.
Zoa zoa hand soap.
Zoa hand soap, nikaenda kuogea.
Mm. Mhm.
Nilipoenda kuoga, nimerudi nikajifuta vizuri. Nikaanza kupaka sasa hand lotion Zoa Zoa pamoja na mafuta ya avocado.
Mhm. Mhm.
Kwa baada ya siku 3 nikaona yale, kwa sababu yalikuwa ameshajenga yani mpaka kama malengelenge fulani kwa sababu ya lile jua, yakaanza kupotea kabisa.
Mm.
Nikasema hii ni kweli? Nikawa siamini.
Mhm.
Nikaendelea. Yakaanza sasa yale yaliyobabuka, kwa sababu amebabuka sasa, kama ukisugua hivi yanatoka yale manani yale magamba yale.
Mm.
Basi nikaendelea nikasema hii inaweza ikawa kweli.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa. Huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Zoa Zoa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Zoa Zoa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Zoa Zoa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo Zoa Zoa ya meno ya wakubwa na ipo Zoa Zoa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo ya harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno bye bye, kung'oa meno bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Dastan.
Na
Hapo mwanzo Nilikusikia umesema kwamba ulisoma tu shairi kuhusiana na vipodozi vya asili.
Ndio, ndio. Ndio.
Hebu tuweze tukapata kidogo, yani hilo shairi kwa linazungumzia nini?
Hilo shairi lilikuwa linazungumzia vipodozi vya asili vya Grace Product.
Aha.
Ndio.
Aha. Tunaweza kulisikia?
Unaweza kulisikia.
Aha, tuambie.
Hilo shairi nasema kwamba neema juu ya neema imewajia Watanzania. Bidhaa zenye ubora zifike kwa rika zote pia. Kina dada, kina baba, wadogo wakubwa pia. Bidhaa bora asilia, wengine wataigia. Elizabeth Kilili, kwa Mungu nakuombea.
Amen.
Wewe ni mkurugenzi wa bidhaa hizi asilia. Uzidi kupata dili kusini na Amerika. Grace Natural Product ni neema juu ya neema. Bidhaa ni bidhaa za asili, haziongezwi madawa. Huwekwa vya kiasili, manjano na aloe vera, parachichi na asali. Tumia bidhaa bora Grace Natural Products. Ni hilo. Nilipotuma hiyo, kweli dada Sara alikubali ile shairi.
Ukapata zawadi.
Akanipa na zawadi, akaniambia njoo uchukue zawadi yako kwa shairi hilo ulitoa.
Kwa hiyo ulivyochukua hiyo zawadi ndio imekupelekea leo kutokuacha kabisa kutumia vipodozi vya asili vya Grace.
Ile zawadi nilipoipata ndio imenifanyia kuwa hivyo, na ile zawadi nilipoipata ile ile tena imewarudisha watu kutoka kwenye vitu vya makemiko kuja kwenye vya asili. Nilikuwa sio mchoyo. Ile ile zawadi niliyoipata na wengine pia nilikuwa nawagawia mpaka leo hii.
Mtazamaji, umemsikia Dastan amefundisha vitu vizuri sana. Kumbe vitu vya asili jamani, wanaume pia wanapenda. Turudi katika uasilia, inawezekana kama ukipenda tutaishi miaka mingi, hatutaugua, kwa sababu mimi naamini kwamba kuna baadhi ya vyakula ukila na baadhi ya vipodozi ukipaka huwezi kuugua wala huwezi kupata shida kwenye mwili wako.
Uwezi.
Kwa hiyo tuangalie ni vipodozi vya aina gani tunaweza tukatumia, ni vyakula vya aina gani pia tunaweza tukatumia ili tukaweza kulinda miili yetu tusiugue ugue ovyo na tukawa imara siku zetu za maisha yetu, si ndio?
Uwezi sana.
Mr. Dastan, una neno gani la mwisho la kumwambia mtazamaji ambaye anakusikiliza sahihi?
Na sawa. Mimi ninachopenda kukuambia wewe, hebu tuviepuke vile vipodozi ambavyo visivyo vya asili. Hebu tumie bidhaa hizi za Grace Product. Kwa kweli mimi naziamini. Anasema kwamba sijui kama kuna mtu ambaye ataweza kunibadilisha tena. Sasa nakuomba na wewe, hebu jaribu kutumia. Mimi hapa nayo ninapoongea hapa, kutokana na vipodozi na vitu ambavyo vya asili ninavyotumia, nikikutajia umri wangu unaweza ukakataa. Kweli kabisa, unaweza ukakataa.
Kama mimi pia.
Unaweza ukakataa. Mimi nimezaliwa ni mtu kwa kweli ni wa zamani.
Umekula chumvi kidogo.
Nimekula chumvi nyingi. Lakini hapa naweza nikitembea hata na wadogo zangu anaanza kuamkiwa wao, mimi bwana mambo vipi?
Kwani utajali kututajia umri wako? Utajali?
Mimi nataja. Mimi nilizaliwa mwaka 1972.
Mingapi? Wow, ya kweli uko kijana ya.
Nilizaliwa mwaka 1972. Lakini mpaka sasa hapa wadogo zangu ambao wamepita 75 wanaamkiwa wao, mimi napewa mambo tu.
Wow.
Lakini kutokana na vitu ambavyo navitumia vya asili. Mimi mpaka vyakula ni vyakula vyangu vya asili, mpaka vipodozi vyangu vipodozi vya asili.
Kwa hiyo vya asili. Mimi pia vyakula vyangu vyakula vya asili, vipodozi vyangu vipodozi vya asili.
Ndio.
Mpaka unaona kuwa hivi. Hata mimi nimekula chumvi nyingi.
Ni kweli.
Nimezaliwa mwaka 70, lakini ukiniangalia nikikaa hapa mimi na management wenzangu, mi wanawaulizaga hivi, nyinyi mmekuaje, mbona mmezeeka haraka, shida ni nini?
I say. I say.
Kumbe siri hawajaijua.
Hawajajua vya asili, vipodozi vya asili.
Vyakula vya asili, vipodozi vya asili, kwa sababu tumeona kwamba vipodozi vingi vyenye viambato sumu vimezeesha.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu, nawaambieni vipodozi vyenye viambato sumu sio vipodozi salama. Vipo vipodozi vya asili ambavyo vinatengenezwa kwa mazao ya nyuki pamoja na matunda na hivi vyakula na haya mafuta ambayo tunatumia ya asili ya kula yatakufanya mwili wako Uwe laini nyororo wakati wote. Nikushukuru sana Grace Products kwa kuweza kutuweka hapa, lakini pia hawa wa Grace Products ni watengenezaji wa bidhaa bora za asili ambazo zinazotumia mazao ya nyuki pamoja na matunda, lakini pia wanatengeneza shampoo ambayo inaitwa Grace Herbal Shampoo, wanatengeneza mafuta ya nywele yanaitwa Grace Avocado Hair and Body Gardener, wanatengeneza mafuta ya watoto yanaitwa Grace Organic My Baby Gardener, wanatengeneza lotion inaitwa Grace Organic Lotion aina ya Garlic and Honey, wanatengeneza lotion ambayo inaitwa Grace Organic Zoa Zoa Lotion, wanatengeneza sabuni ya Zoa Zoa Honey Soap na Zoa Zoa Manjano Soap, lakini pia wanatengeneza Grace Disinfectant.
Ndio.
Hii ni nzuri kwa kusafishia choo chako. Kwa hiyo unaposikia hapo unaweza kwenda kutafuta katika maduka yote, wanapatikana kwenye maduka yote ya vipodozi yaliyopo ndani ya nchi na nje ya nchi. Ulikuwa nami mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili. Sikuwa peke yangu, nilikuwa naye.
Dastan Christoph kutoka Ilala Mchikichini.
Amen. Barikiwa sana.
Amen.
Ciao.